Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika na duniani kote. Moja ya taarifa tulizonazo siku hii ya leo ni taarifa kutoka huko The Hague nchini Uholanzi. Taarifa hii ambayo inasema kwamba Mahakama ya Uhalifu wa Kivita, yani ICC, the International Criminal Court, yafanya uchunguzi wa uhalifu wa kivita kutokana na vita inayoendelea huko nchini Ukraine baada ya kuvamiwa na nchi ya Urusi. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC, yani International Criminal Court, iliyoko huko Uholanzi imetuma timu ya maafisa 42 huko nchini Ukraine ili kuchunguza tuhuma za uhalifu wa kivita tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo mnamo mwezi Februari tarehe 24 mwaka 2022. Aidha, mahakama hiyo imesema hicho ndicho kikosi kikubwa cha maafisa kuwahi kutumwa katika historia yake. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC ndugu Karim Khan amesema timu hiyo itahakikisha kuwa ushahidi unakusanywa katika njia ambayo inaweza kusaidia kutumiwa mahakamani katika siku za usoni. Timu hiyo inajumuisha wapelelezi, wataalamu wa kukusanya ushahidi na maafisa wasaidizi na watashirikiana na mamlaka za nchini Ukraine. ICC ilitangaza kuanzisha uchunguzi kuhusu madai ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu siku 4 tu mara baada ya uvamizi wa nchi ya Urusi huko nchini Ukraine. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna vile ipasavyo. Hii ni NiaMedia.